Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameendelea na ziara yake nchini Oman na kushuhudia tukio la utiaji saini wa hati za ushirikiano baina ya Zanzibar na Oman. Hati hizo zinahusu masuala ya miundombinu ya TEHAMA, ambapo Dr. Khalid Salum Mohamed, waziri wa miundombinu, mawasiliano na usafirishaji, ametia saini kwa niaba ya serikali ya Zanzibar. Hafla hiyo imefanyika katika ukumbi wa hoteli ya Al Bustan Palace.
On the Zanzibari side, we have His Excellency Dr. Khalid Salum Mohammed, the Minister of Infrastructure, Communication and Transport.
Hati nyingine ilikuwa inahusu elimu ya juu, ambapo waziri wa fedha na mipango Dr. Saada Mkuya Salum ametia saini kwa niaba ya serikali ya Zanzibar, ambapo hati zinazohusu mpango wa utekelezaji wa hati za ushirikiano kuhusu utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka ambazo amesainiwa na Katibu Mkuu Wizara ya Utalii Fatuma Mbaruku Hamis. Hati nyingine za ushirikiano zilihusu urithi wa mambo ya kale, ambapo Dr. Saada Mkuya Salum ametia saini na kumalizia na hati ya ushirikiano iliyohusu uwekaji mifumo ya mapato ya kidijitali.
Tumesaini nikiwa namalizia ziara yangu kesho, Mwenyezi Mungu akitujalia salama. Tumesaini tayari mikataba minne au MoUs nne kubwa katika maeneo ya elimu, ambapo Oman itatusaidia katika tutasaidiana tuseme katika swala zima la elimu, na elimu ni kuanzia elimu ya juu mpaka elimu ya chini, kwa maana kwamba vyuo vikuu pamoja na utafiti, exchange programs na vitu kama hivyo, lakini vile vile vocational training. Vijana wetu sasa hivi wanahitaji kupewa skills, otherwise kazi zitachukuliwa na watu wa nje, na sisi tungependa tuchukue mfano wa Oman mlivyofanya nyinyi, Omanization, na sisi tunataka kufanya Zanzibar vijana wetu waweze kupata ajira hizo. Lakini tumetia mkataba vile vile kuhusu archives, masuala ya archives. Nimekwenda kwenye taasisi ya archives hapa hapa Oman, nimejifunza kwa kweli wamepiga hatua, wako vizuri, wako mbali, wanaweka records zao vizuri za kila aina, iwe records za ambazo ziko katika mfumo rasmi na records ambazo haziko katika mfumo rasmi zimewekwa vizuri, na tumezungumza nao, wako tayari, watakuja kutusaidia na sisi kuziweka records zetu vizuri, historia iweze kudumu. Lakini tumetia mkataba wa kuanzisha data center, jambo ambalo Zanzibar kule tumejipanga sasa hivi kuja na mambo makubwa kwenye IT. Tunakuja na data centers tayari, tuna fiber optic, tunazungumza na watu wa International Gateway. Tutahakikisha kwamba ile systems zinazotakiwa za IT zinakamilika, na hii ikiwemo swala zima la network hii na speed ya network kama nilivyokuwa nazungumzia.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.